Download na install app ya Bongo Boxing Safari kupitia Google Play Store.
Niko fiti kama chuma. Kwa jina naitwa Issa Kichupa Mawe. Nimejiandaa vizuri nikiwa chini ya usimamizi wa kocha Doi Ngonyani. Ameniandaa vizuri na natamani hii mechi kama vipi ingefanya hata kesho. Maana naona kama anachelewa hiyo siku ya tarehe 25. Maana niko fiti, niko fiti ile mbaya. Niko fiti kama chuma. Sina wasiwasi na hii mechi. Dickzombi nitakupiga kama mfuko ndani ya kamba 4 siku ya tarehe 25 pale Moshi Kilimanjaro. Nakwambia Dickzombi jiandae. Nashukuru kwanza, namshukuru promoter Semunyu kwa kunipa nafasi hii. Nimejiandaa vizuri na natarajia ushindi. Sitomwangusha kocha wangu Doi Ngonyani. Niko fiti ile mbaya. Nimerudi tena upya. Nimerudi upya na nimejiandaa vizuri. Nimejiandaa vizuri wala msio na wasiwasi mashabiki wangu wavuja jasho. Kitengo sitowaangusha. Najua ndio nyinyi ndio timu ya ushindi wa kunisapoti bondia wenu. Nyinyi ndio nguvu moja, sitowaangusha. Nimerudi na staili nyingine. Sina ule mfumo wa kizamani. Ina maana sasa hivi nafanya mazoezi kwa hasira. Niko busy sana, nimeacha kila kitu, nafanya mazoezi kwa kujiandaa na Dickzombi siku ya tarehe 25. Ngumi hazina ufalme. Ngumi hazina ufalme na wala asijidanganye eti kwamba atakuja kumpiga Kichupa Mawe. Hiyo haitowezekana. Kichupa Mawe sio mwaka jana, Kichupa Mawe mwaka huu kaja kivingine. Yaani imekuja kivingine, ina maana ni moto, chuma kwa chuma inatoa cheche.
Naitwa Abasi Pselemo. Ushindi upo kwa sababu tupo still, tupo nondo. Tunaamini kwamba tumejiandaa, tumejipanga kwamba hamna bondia kutusumbua sisi. Alafu angalia ni watani zetu wale tunawapiga kama ngoma, tunachapa kama mfuko. Tunahakikisha kwamba sisi wenyewe tunajitambua kwamba mara kwanza tulifanya makosa, kwamba kosa sio kurudia kosa. Sasa tumejiandaa vizuri kwa na mimi Dickzombi safari hii kazi anayo. Tumejipanga, tupo vizuri kwa maana Dickzombi lazima tumpige kama ngoma, tumpige kama begi. Ana tarehe 25 kiama chake. Waje na jeneza, waje na sanda. Tunaja kumzika huko kule Moshi. Mimi labda ni mnukuu kocha wangu Dongonyani kwamba ngumi hazipo mdomoni. Ngumi zipo kwenye lingi. Aliofanya vizuri kwenye mazoezi, aliojiandaa vizuri kwenye mazoezi, lingi ndio tutakuja kusema. Lakini sio maneno. Maneno unaweza kuongea na bado asiishe. Lakini kwenye lingi siku moja ndio tunamaliza mzizi wa fitina. Nani yuko fiti, nani kajijanga, nani kajipanga. Yaani hivyo. Lakini Dickzombi tunachinja.
Kwa majina naitwa Abu Lubanja. Kichupa namuona yupo fiti, yani yupo fiti kama chuma. Na nina uhakika siku hiyo ni ushindi tu, 100%. Mchango wa Kichupa ni kufanya mazoezi kwa pamoja, sparring, kupeana kampani, ni hivyo tu. Pamoja najua atashinda. Mimi ndio cha kuwaambia kwamba wajiandae, maana siku hiyo sisi tuna uhakika tunaenda kushinda tu. Yule sio bondia kutusumbua sisi. Yaani ni bondia loko sana. Yaani tuna uhakika ni ushindi tu siku hiyo.
Kwa jina naitwa Juma Magana, ni team kocha, team Doi hapa. Issa yuko vizuri na anafanya mazoezi vizuri na yuko vizuri, yuko fiti. Kazi kazi, yuko fiti. Tena yuko fiti. Hakuna masiala. Dickzombi ajiandae. Tena ajiandae. Mawe, yani tumejipanga. Tumejipanga. Nje hadi ndani tumejipanga. Sasa hivi kabadilika. Kabadilika. Ni yuko vizuri kwanza niseme yuko vizuri. Yuko vizuri, yuko fiti. Tunaombea dua tu hiyo siku ifike. Lakini kazi kazi. Wanafisi mjiandae. Kazi kazi, tunakwenda kumaliza kazi. Hakuna masiala, tunaenda kupiga mtu. Tushajipanga vizuri, tumefanya mazoezi vizuri na tumejipanga.
Naitwa Dotto Ngonyani. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu hii ndo kama fursa yangu na hii ndo kama kazi yangu. Kwa hakuna kitu kigeni chini ya jua. Kwa kikubwa kama alivyosema bondi yangu kwamba mwaka umebadilika, ni kweli tulipoteza mechi au sio bwana? Kwa hiyo vile vile naomba mashabiki watulie lazi kwa sasa akatuwafurahishe mashabiki. Tuzikonge nyao zao ni wafurahi. Kwa hiyo sitoamini kwamba tena litaweza kutokea swala kama hilo. Kikubwa kumwomba Mwenyezi Mungu atupe pumzi na afya njema, au sio bwana? Tarehe 25 Kwamba hata wewe bondia unacheza naye asipate matatizo yoyote, asione hitilafu yoyote, na hata bondia yangu mimi mwenyewe asione hitilafu yoyote. Ulingo ndo utasema kwamba nani zaidi nani hivi. Ushindi, siwezi kusema KO. Hata kama ikiwa kwa point, lakini ushindi upo. Nikakwambia nimeshukuru kwanza kunipa fursa tena ya pili Semunyu kunipa kazi tena. Ina maana unapokuwa umegongwa na jani na imani kwamba lazima uangalie jani linigonga kwa kiasi gani na limeniasili kiasi gani. Kikubwa kwamba Dickzombi ngumi hazipo mdomoni. Usimeelewa? Ngumi hazipo mdomoni, ngumi zipo katika kufanya mazoezi. Kwa hiyo kikubwa maandalizi. Maandalizi yanatakiwa yahitajike sana kuliko maongezi. Watanzania wote na washabiki wake vile vile naomba asielewe, waje kwa wingi tarehe 25, au sio? Mwenyezi Mungu akijalia, viwanja vya Moshi huko, au sio? Tunatarajia sisi kuwapa ushindi. Hawatoweza kurudi tena na majozi kama walivyorudi na majozi Kinesi. Mimi yangu ndo hayo.
Kwa majina naitwa Alhaji Yusufu Kaniki. Mimi ni kiongozi wa jimu hii ya timu kocha Ngonyani, na kupitia pambano hili la kiongozi wetu Bwana Semunyu, sisi kama kiongozi kwanza tumeshukuru kwa sababu sasa hivi ngumi ni biashara, ngumi ni fursa. Kwa hiyo sisi kijana wetu Kichupa hatuangalia nyuma kwa kupoteza, kwa sababu sisi hatuamini kwenye kupoteza. Sisi tunaamini kujifunza na kupata, kujifunza na kufanikiwa zaidi. Kwa hiyo katika kupoteza kwake nyuma kajifunza kitu. Kwa hiyo bwana, ndugu zetu wa uwanja wa Fisi, mimi kama kiongozi na challenge zangu waga nazitoa, na challenge zangu mimi waga nazozitoa kwenye mazoezi. Kichupa yupo vizuri sasa hivi kwenye mazoezi, na toka bwana timu kocha Ngonyani alivyompokea yupo vizuri, na tuna imani kabisa bwana Semunyu hatojutia kumpa contract bondia wetu, hatojutia. Bwana Semunyu, tunakushukuru kwa kazi nzito uliyoifanya.
Download na install app ya Bongo Boxing Safari kupitia Google Play Store. Kisha jisajili kwa kuweka jina na namba ya simu na uhakiki usajili wako. Tayari kwa kuenjoy burudani ya video na habari, ratiba na matokeo ya mapambano mbalimbali ya ngumi.